Nairobi ni Sakaja ama Babu Owino? Anza hapo kwa comment section haraka haraka. Hiyo ndio the big question. Sakaja ama Babu Owino? Wacha niwaambie kidogo wakaji wa Nairobi. Nairobi is the capital city. Nairobi is the anchor of business, the hub of business, the hub of investors, the hub of tourists. Let me put it this way. We should not have a leader or a governor in this capital city or in this good county of Nairobi whose academic credentials are in question. We should not. This is the city where we speak English and Kiswahili 24/7. Is the city where meetings are being conducted by foreigners all the time. And I think with proper education, management can be done well. Now, Babu Owino, before hata niguse mambo ya Babu kidogo, Nairobi imebeba jamii zote Kenya mzima. Kuna Masai, Kikuyu, Kambas, Kisiis, Luos, Luhyas, Mijikenda. Kila tribe iko hapa Nairobi, Somalis. And we need a leader who is attracting or someone who can embrace all these communities. Sakaja, you have failed this capital. Uchafu imetapakaa kila mahali Nairobi. That's the reality. Alafu you are working under the instructions of your boss, the party leader yenye umechaguliwa nayo. You don't have capacity or abilities to govern the county independently. We have heard rumors that there are people who are benefiting from this county. People pay taxes. Some money ends up to the pockets of your party leaders. Zingine zinaingia kwa political loyalists, which is a wrong move for this capital. Babu Owino, this man, kitu ya kwanza, Babu, he attracts the face, is the face of Gen Z, the modern leadership. Babu Owino amesoma, ni mtu hata nimeona masomo yake venye ina translate to leadership. We have tested him with this small whatever constituency in Embakasi East. But nani, Babu can move everywhere in the country and is being received well. Babu Owino juzi hapa wakati ma-Gen Z wameenda kwa maandamano, amekuwa actually juzi amekuwa admitted to the bar as a lawyer. Hizi siku kidogo amekuwa admitted as a lawyer, amekuwa admitted to the bar as a lawyer. Babu Owino amerepresent pale kotini hata sasa hivi is representing Gen Zs who were arrested kutokana na maandamano imefanyika ya Sabasaba na zingine zinafuatilia. He goes to court, nobody will pays him. Anapeana legal services to these young people irrespective where you come from. That is what the people of this Nairobi want. Hakuna mtu amemlipa hata ndururu moja. Nimeona akitetea ma Gen Zs, people arrested in courts. Alafu if you meet this man Babu Owino, wherever you will meet him, this leader actually anasimamanga hata ukimsalimia hivi Babu, hata akiwa in suit, in necktie, hata akiwa on official mission, atasimama na atakusalimia. That is the leader Nairobi wants. Because Nairobi saa zingine kuna watu wanaishi hapa Nairobi hawana wazazi, hawana jamii, mtu anajitegemea peke yake. I like the way Babu anasikiza watu. Babu Owino is the best choice if Nairobi you wanted true reforms. Can you imagine a situation where Matiang'i is the president? Nairobi has a governor of Babu Owino kind or type. Look at it. Matiang'i president, hata you'll feel the reform, you'll feel change, true change. So watu wa Kanairo, wachana hii mchezo nimeona hapa eti Sakaja, mara mnakuja sijui what. Can you, okay, let me add on this and this important. If it is Matiang'i president, Babu Owino governor, Sifuna Senator, women representative. Kuna huyu msichana anataka akuja hapa. There is this lady I want akuja hapa kwa hii kiti. Maverick Aoko. Kimbia hapa. Anza kuangalia venye operation ya Nairobi inastahili kuwa. Kama mnaruhusu Nairobi inakuwa governed na this lady called Passaris, then Nairobi is doing, this is jokes. These are serious jokes. So check on this combination. Matiang'i president, Governor Babu Owino, Senator Sifuna, Maverick Aoko. Ebu kuja hapa angalie maneno yenye tunazungumza hapo kidogo. The face of Gen Zs, if you need correct, accurate reforms and going forward.